Hey. Bwana basi hapo ni episode ya 4 katika mashine safi kabisa kitu bomba. Hii hapo anaita Love Me Again, nipende tena.
Wasikusumbue
Na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele.
bibia, usifanye
Kujumlisha 18155889811 unanipata kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani. Niite the Jolly Voice.
obozoga wageni akwendo basi stendi nishabaki sichomoi wivu spendi najilamba na enjoy basi stendi ndo wewe kwako sichomoi tukaspendi mimi nawe lifetime Dubai wangu wa pekee, wangu wa pekee, wangu wa pekee.
Bwana hapa ni episode ya 5. Nisingelipenda kukupotezea muda sana, twende moja kwa moja tukaianze mashine ya kwetu hii hapa. Wanaita nipende tena. Bwana tuanzie pale pale tulipoishia. Sasa miaka 7 baadaye. Bwana leo tuingie katika soko la Liminghui. Jamaa alikuwa hapa akaona kuna gazeti la promotion liko hapa. Sasa alivyoona, si akaona jina la Shinli yupo kwenye gazeti. Gazeti linasema kwamba jamaa anakwenda nani? Anakwenda kuchukua kampuni ya babake. Akamuita mamake haraka haraka.
快快快！急呀！
Mama haraka haraka, nini tena mwanangu? Mama.
妈，玉莲现
Mama, Yuli ako wapi?
想干什么？
Kwani vipi unataka kufanya nini? Eh?
什么叫
Kwani mna maana gani mama?
莲？
Mimi si ni kaka yake baada ya yote.
妹妹，
Dadako ndo unamkumbuka dadako siku hizi?
妹妹，
Miaka 7 sasa hivi imepita, amekuwa anakaa nje huku hujawahi kumzungumzia siku hata moja. Ambia mama, mi kaka, mi unajua zilikuwa ni hasira zangu.
我这个做哥哥的，家
Alafu nisingemwacha akaa huko nje. Angejuaje maana ya familia?
吃点苦，他怎么能够知道家里的好呢？哎呀，玉莲离开
Aya. Hivi nikipiga mahesabu vizuri, Yuli, yani sasa hivi nikipiga mahesabu vizuri, Yuli itakuwa tayari kashajifungua.
叫
Mtoto huyu kwa haraka haraka atakuwa na miaka 6 sasa hivi, na atakuwa pia anakaribia kwenda shuleni. Anambia una maana gani?
6岁了，该上。
Anambia ni kwamba
你还说过
unaonaje kama tutamleta binti hapa pamoja na mtoto wake, afu tukachukua uangalifu mzuri dhidi yao, kwa maana mtoto pia anatakiwa kwenda shuleni eti.
赚那么，
Nakumbuka baada ya yote Yuli bado ni dada yangu mimi. Yaani licha ya yote bado mimi ni kaka yake, kwa maana hiyo inabidi tuchukue uangalifu mzuri dhidi yao.
这玉莲，
Anaambia niambie mama, Yuli anaishi wapi?
你快我妈
Eh? Haraka mama niambie, anaishi wapi dada?
呀！
Hey. Bwana binti yuko huku. Sasa ni miaka 7 imepita.
脸累不累？不用。
Binti unaambua kayazoea maisha ya peke yake sasa hivi. Sasa akiwa hapa akasikia sauti ya mwanae akiwa analia.
小龙怎么了？
Anaambia nini hicho kimetokea? Nini kimemkuta Xiaolong?
哥，看到小
啊！
Anaambia vipi? Xiaolong yuko wapi? Nimesikia sauti yake.
别看我们小，
Anaambia Xiaolong ni mkali eti. Nakwambia amewapiga watoto hata kweli. Anaambia ndio, kawapiga kina Kanhai huko.
哎，
Anaambia vipi yuko wapi? Oya wewe toka. Mama. Sasa dogo huyu hapa. Wewe.
啊！哎呦，
Dogo ni mtukutu anawabutua wenzie.
救救我！
Anaambia nisaidie mjomba, nisaidie.
来来来，救救我！
哎呀，好了好了好了，
Inatosha basi, eh?
小狼，快跟妈妈说。
Xiaolong, mwambie mama ya kwamba hutofanya tena kitu hicho. Hutowapiga tena wenzio.
妈妈，
Mama, nakuahidi ya kwamba sitofanya tena. Ambia utofanya tena. Siku zote unasema kwamba utofanya tena. Nenda kalale pale. Sasa dogo akifanya kosa waga siku zote anazibuliwa. Nachapwa fimbo. Sasa mama hajajua sababu ya mtoto wake kupigana na wenzie, lakini alitaka amwadhibu tu. Mama hataki mtoto wake awe ni mtoto ambaye Mtoto ambaye anapenda sana ugomvi afu mtoto ambaye hajielewi.
你劝劝呀！
Jaribu basi kumshawishi asimpige mtoto eti.
淘气调皮，说两句就行了。
Anaambia kwa nini unampiga mtoto? Kwa nini usimsikilize kwanza? Hemu ongea. Kwa nini ulipigana na wenzio?
你不说是不是？
Kama hutaki kuongea basi sawa. Anaambia kasimame pale, usitoke bila mimi kukuambia kwamba utoke.
哎呀，小龙，
Xiaolong, njoo eti. Aya kijana. Se, da.
不是吧？
Sasa dogo aliambiwa asimame hapo, asitoke bila ya amri ya mama.
石磊，明天公司
Haya. Bwana, turudi katika Lee family.
啊，都准备好了。
Anaambia kila kitu kipo sawa.
会，
Anaambia kuna yani imebaki tu uzinduzi.
很好，我们李家
Basi sawa. Anaambia familia yetu ya Lee inakutegemea wewe hapo kwa baadaye. Ndiyo baba.
请您放心，我会担。
Anaambia usijali. Nitakisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na kuna jambo lolote lile ambalo linakosekana. Akiwa hapa binti Kiamfen alikuja.
乔芳
Kiamfen. Mama alimfuata.
啊，特观音庙里
Anaambia hii ni zawadi ambayo nimetoa katika tempo. Anaambia nimeenda kuomba au ni maombi yangu ambayo nimewaombea nyie wawili mtupe mtoto hivi karibuni.
这个
Hii kitu hichi kweli kinaweza kikafanya kazi? Anaambia ndiyo.
啊，爸，我的事业在，
Baba, mimi nafikiri ya kwamba haina haja ya kuhatarisha ya kuharakisha swala hili.
给养
Kuharakisha? Kwani tunaharakisha kitu gani eh?
年了，
Watu wawili nyie mlivyokuwa Japani ni zaidi ya miaka 7 sasa hivi, lakini bado hakuna dalili yoyote ile ya mtoto.
没延续呢。
Kwa nini tusifanye kile tunachoweza? Binti alitaka kuzungumza, lakini jamaa akamwambia hapana. Inaonekana kuna siri ambayo wanaficha wawili hawa.
怎么了？
Ambia nini? Eh?
有什么？
Kuna siri ambayo hatuwezi tukafahamu. Mama, hamna kitu.
不着急。
Msijali.
世林，我觉得是让爸妈知道。
Shinli, mimi nafikiria kwamba ni muda ambao baba pamoja na mama inabidi wajue kuhusu swala hili.
爸妈，
Baba, mama,
我不能。
anaambia mimi siwezi nikapata mtoto. Eh? Mzee akainuka.
你说什么？
Umesemaje? Binti hawezi akapata mtoto tena maishani mwake mote.
7年前，
Anaambia ni kwamba Ashley nilivyokuwa Japani, baada ya surgery kuisha, yani daktari alinifuata na kunieleza kwamba mi sina uwezo wa kumpata mtoto tena.
说，我这辈子，
Da. Oh, way.
爸，
Baba, mzee alishindwa nini cha kufanya. Maana alikuwa anamtegemea binti huyu, ndo familia yao yote sasa hivi ni watu wazima, wanamtaka kijana, wanamtaka mjukuu. Sasa upande wa pili huko bado dogo kasimama. Sasa alikuja anti yake pamoja na mjomba.
干嘛给你留了饭？
Mfungua kinywa basi, kula, kula basi. Hapana.
我不，
Mama aliniambia mama akakwambia usimame hapa lakini hajakukataza kula eti.
听着，吃吧啊！
Kula basi. Haraka haraka, msikilize anti eti kula.
这算怎么回事啊？
Ni saa ngapi? Mtoto hajakula na bado anaendelea kusimama hapa.
怎么说？我们也是干爹干
Yaani mimi mjomba wake kanikojolea sana mkononi nilivyokuwa nikimbadilisha diaper huyo. Kwa nini nisimlishe hata kidogo? Oya, anakuja anakuja anakuja. Sasa ikabidi wainuke.
回事。
妈妈，跟我进来。
Mama, nifate. Basi ilibidi amchukue dogo ndani.
看你脸脏了，以后知道吗？
Hemu angalia.
你要受伤了、流血了，我心
Anaambia ni kwamba mimi sipendi tu unavyokuwa ukiact kama hivi.
跟别的小朋友，妈妈
Anaambia watoto smart huwa wasovu ugomvi kwa ugomvi. Watoto ambao wana akili hawasovu ugomvi kwa kupigana.
不是傻孩子才。
Watoto ambao ni wapumbavu peke yao ndo wanafanya hivyo. Yaani wanaamini ya kwamba ukipigana.
很生气吗？
Anaambia ni kwamba, anaambia usijali. Niambie kwa nini ulipigana na wenzio? Anaambia siwezi nikasema. Oh, mama.
妈妈，保证，
Anaambia ni kwamba tu nakuahidi ya kwamba sitopigana tena na wenzangu.
人家真的吗？
Kweli?
真的。
Anaambia ndio.
拉钩，
Anaambia nakuahidi.
拉。
Basi alimwahidi mama yake kwamba hatopigana tena na kina Ankai.
你看你衣服都破了，
Hemu angalia, wako imechanika tena. Leta nione.
口袋里装的什么？
Leta nione ni kitu gani kipo mfukoni huko. Mama. Sasa ikabidi angalie ni kitu gani kipo mfukoni. Kucheki ilikuwa ni picha yake pamoja na Shinli. I say.
阿才没爸爸
Anaambia Ankai pamoja na wenzio wananicheka mimi kutokuwa na baba.
给他看的，这照片
Kwa maana hiyo nikachukua picha hii nikamuonesha kwamba huyu ndo baba yangu.
在一起来，
Lakini akaniambia kwamba naweza, yaani picha hiyo imekatwa. Unaweza ukachukua picha mtu mwingine na kumweka hapo ili
你不要再次一提到爸，
kunidanganya mimi. Anaambia kwa maana hiyo mimi nikampiga kia Ankai.
我真的没有爸爸。啊，对不起，
Naambia samahani mwanangu. Samahani.
小龙，你别，你有爸爸
Xiaolong anaambia usijali. We babako yupo.
的爸爸，
Ni kwamba babako yupo Japani. Ana biashara ambayo anafanya huko Japani.
那你写信给爸，他
Basi mwandikie hata barua, mwandikie barua ya kwamba umemisi ili arudi nyumbani tumuone.
啊，没问题，我保
Anaambia unataka kumuona baba? Haina haja ya kuwa na wasiwasi.
见到你爸。
Baada ya siku chache, ndani ya siku chache utamuona baba yako.
连
Ambaye amedai ya kwamba huyu ni kaka yako.
是真的吗？
Mama, anachongea mjomba huyu ni kweli?
什么叔叔、舅舅才？
Unamaanisha nini mjomba huyu? Mimi ni anko wako bwana.
妈妈，秀娥姐，
Mama anaambia
吃饭吧。
dada, nisaidie kwanza kumchukua mtoto, mtoe mtoto hapa tuongee. Basi binti ilibidi amtoe Xiaolong pale aongee na kaka yake, maana ni muda sasa hivi. Jamaa akashika kwanza picha, akacheki baba mtoto ndo huyu.
当初我是一时气不过，才把你赶出家门的。
Ambia wewe angalia ulivyoteseka sasa hivi.
看看，你想想，你这么做对吗？
Hebu angalia, kweli unaweza kuvumilia hivi? Ambia una maana gani?
哥，如果不是有事
Kaka, mimi najua kabisa kwamba huwezi ukanifuata pasina kuwa na kitu chochote kile.
来找我
Naambia ndiyo, bila shaka. Nimekuja leo.
是想帮你们母子
Kuna kitu nataka tuzungumze kuhusu mtoto wako huyu pamoja na wewe.
讨一个公道。
Hebu angalia. Sasa jamaa kamuonesha gazeti lilokuwa hapa. Sasa jamaa, tuachane na huko turudi huko. Baba, mama, mmenifuata hapa kwa ajili ya kuongea kuhusu kitu fulani,
谈孩子的问题，对吗？
si ndio? Ndio.
你跟世林去日本治病，
Ambia Ashley ni kwamba
林玉莲来过。
baada ya miaka 7, yani miaka 7 iliyopita baada ya wewe na Shinli kuondoka, Yuli alikuja nyumbani kwetu na kudai kwamba ana ujauzito wa Shinli.
什么？
Nini?
把小龙？
Unataka nimpeleke mtoto nyumbani kwa babu yake?
不够，
Anaambia ndio.
不行，小龙是我的心头
Hapana. Xiaolong ni mwanangu, nampenda sana.
别人。
Nimemlea peke yangu, siwezi kumwacha na kumpeleka kwa watu wengine. Aya, nisikilize basi. Kumbuka mambo yote, kumbuka baada ya kufanya hivi tunamfanyia favor kubwa sana hata mtoto wako na wewe pia.
这来历不
Au nafikiri watu watamzunguziaje mtoto ya kwamba hana baba?
那
Wewe unawezaje kusema hivyo? Hebu angalia.
一个大人
Hata wewe huwezi kuvumilia maneno kama haya. Xiaolong unawezaje kuyavumilia maneno kama haya kwamba hana baba?
这一不嫁人。
Inabidi umpeleke nyumbani kwao bwana, akaishi na wazazi wake.
哦，妈妈，我洗。
Mama, nimemaliza bwana. Sasa dogo kamaliza.
哎呦，
Alikuwa anaoga.
哎，
Hebu angalia, unanukia vizuri kweli. Sasa anko kaona kuna nani iko hapa.
哦，睡觉了。
Akaona kweli hapa kuna fursa iko hapa. Maana baba yake na mtoto anaonekana kuwa tajiri.
哥，
Kaka, unawezaje kumwambia mtoto kama hivyo? Anaambia usijali Xiaolong.
过几天好了。
Ndani ya siku chache nitakupeleka kwa baba yako.
上天一亮就去跟阿才说，
Anaambia basi nitawaambia kina Ankai ya kwamba ndani ya siku chache ninakwenda kuonana na babangu. Mama, vipi picha ya baba iko wapi?
妈妈，爸爸的在这儿呢。
Hii hapa.
哎，
Dogo aliomba picha ya baba yake. Aise, da. Maskini ya Mungu.
7年前，
Anaambia ni kwamba miaka 7 iliyopita nilikutana na Yunli katika treni, ambao katika treni humo ndani alinisimulia story ya mpenzi wake, ambaye mpenzi wake huyo alikuwa ni Shinli.
那个男人
Anaambia kwa maana hiyo mtoto huyu naamini ya kwamba atakuwa ni mtoto wa Shinli.
就是
Yaani 100% mtoto huyu atakuwa ni mtoto wa Shinli. Anaambia kwa maana hiyo,
那个孩子，
ambia huyu mtoto yani naamini ni wa Shinli.
怎么说？
Kwa maana hiyo yule Yuli alichokuja kuzungumza siku ile hapa nyumbani ilikuwa ni kweli.
那林玉莲
Basi mzee akapumua kweli. Anaambia mke wangu, anaambia inabidi tufanye chochote kile, yaani kwa gharama yote inabidi tumlete mjukuu wetu nyumbani.
管有什么？帮我们，
Anaambia ndiyo,
把孙子找回来，认祖归。
inabidi tumlete mjukuu wetu nyumbani bila shaka.
爸妈，
Baba, mama,
我想
mimi naona kabisa kwamba msiwe na furaha, ni mapema sana kufurahia.
你们，因为就算是长
Maana hata tukimtaka mtoto aje nyumbani bado nahofia kwamba binti hawezi akamkabidhi, kwa maana binti amemlea peke yake.
给我们，
这是我 他的，
Kianfen, ni kwamba wewe ndo humtaki mtoto aje hapa nyumbani au vipi?
那孩子
Unaambia huyu mtoto baada ya yote binti ndo kamlea peke yake miaka 7 yote hii.
毕竟是他
Mzee akacheki Kianfen.
莫非是你不愿意？
Anaambia au ni wewe ndo hutaki mtoto huyu aje hapa nyumbani, si ndio?
爸。
Baba.
志远，
Mzee, vipi? Eh? Mzee anaongea tu maneno yanayotoka kinywani na anayatoa tu.
当年世林发生那件事的时候，
Anaambia mwanangu Kianfen, usijali.
呀，如今
Baada ya yote familia yetu ya Lee itabidi iendelee eti.
还能
Isingelikuwa ya kwamba wewe huna uwezo tena kupata mtoto mpaka sasa, nisingelikuja kuongea na wewe leo.
会为难？
是我不对。
Anaambia basi mimi yani ni makosa yangu mimi. Yote ni makosa yangu. Binti anadai ya kwamba ni makosa yake, maskini ya Mungu. Aise, da.
乔芳啊，不是你爸怪你，
Kianfen anaambia sio makosa yako, usijilaumu eti.
火他不能断。
Anaambia ni mambo tu yanatokea katika maisha ambayo hata wenyewe hatuwezi tukaya control mambo hayo. Da. Oh wey, Kianfen.
今天我们只找
Ambia leo tumekuja hapa, tumekuja kuzungumza na wewe ni kwa sababu hatukutaka Shinli pamoja na mwanamke huyu wakutane tena.
这里了，又发生，
Ndio maana tumekufuata mwenyewe hapa tuzungumze kuhusu swala hili.
你着想啊！
爸，
Baba, ambia mama, mimi nitafanya chochote kile mnachotaka. Ambia nitafanya jambo lolote lile kutokana na matakwa yenu. Basi wazee walifurahi kweli kweli.
志林学成归国，恭喜恭喜！
Haya.
谢谢谢谢。
Basi leo ilikuwa ni uzinduzi wa kampuni. Jamaa yako leo alikuwa anazindua kampuni yake leo. Sasa kuna waalikwa wengi sana wamekuja leo katika sherehe.
石林，恭喜你学成归国，接任远大矿务公司啊！
啊，谢谢谢谢，以后多关照。
照顾不周，见谅。
里边请，里边请。
啊，好，恭喜！
Basi hongera za hapa na pale ni kawaida.
谢谢。哎呀，恭喜啊！好久不见，慢慢用，慢慢用。
照顾不周，见谅啊！总经理，有人特地送过来。
Anambia Mr. Lee, kuna zawadi yako hii hapa imeletwa na mtu yuko hapo nje.
在。
Anambia vipi? Anaambia yuko nje hapo anakusubiri. Basi alikuwa ni mwanamke fulani alikuja.
啊，这里
Auntie vipi?
来公
Anaambia Shinli, hongera bwana.
帆风顺，
Mwaka huu unaeneza miaka.
孩子，
Anaambia kijana, anaambia mwaka huu unaeneza miaka 30, si ndio?
爸，
我有。
Anaambia bila shaka.
你父亲好吗？
Anaambia basi ni vizuri.
您是他朋友？
Anaambia vipi, kwani wewe na baba yangu mnafahamiana? Anaambia ni rafiki tu wa zamani.
麻烦你替我问候他一声。
Anaambia kwa maana hiyo mimi sitawasumbua tena, itabidi niondoke.
到 此
Nimekuja tu kukuona na kukupa hongera zangu. Jamaa ilibidi amfuate. Sasa kwa inavyoonekana mwanamke huyu ni kama anafahamu sana familia hii. Mimi na wewe tufahamu ni nini kilichopo nyuma ya pazia. Anamwambia samahani, ningependa nijue jina lako, lakini akaondoka. Jamaa alibaki tu na barua yake.
李先生，
Bwana sasa Lin Minhui.
Kamfata jamako. Anaambia mimi ni Lin Minhui, kakake na Yuli. Kakake na Yuli kamfata. Huyu jamaa anataka nini mjamani? Da, aise. Haya. Hiyo ilikuwa ni ya 5 episode, kutana moja kwa moja katika episode ya 6 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida. Okay. Kumbuka namba zangu ni zile zile, cheki kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani. Anita the Jolly Voice kwa jumlisha 18155889811 unanipata kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani.
Faima
Hebu nitakwenda kuwaje? Kwa nini Lin Minhui kamfata jamako Shinli mpaka katika uzinduzi wa kampuni yake? Nini anataka kuongea?
fanya nilie
Alafu kumbuka hapa tuliopo, mimi sijui kama jamaa anafahamu ya kwamba binti amejifungua na mtoto wa miaka 6 sasa hivi.
wageni
Mimi sijui. Bwana, twende tukalione sakata zima katika ya 6 episode na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida.
naji
Hiyo ilikuwa ni ya 5 episode. Tukutane moja kwa moja katika episode ya 6. Kumbuka hiyo hapa ni The Jolly Voice. Tukiwa tunazidi kabisa kusonga mbele.
lifetime Dubai.